Finance Act ya 2023 ambayo sasa inafanyiwa mabadiliko hapa na pale, tayari imewaumiza wengi na wengine wakidhania kwamba labda masharti yaliyokuwa pale yangepunguzwa kidogo, ushuru ambao umelalamikiwa kwa mwaka mzima labda ungepunguzwa kidogo.
Mm. Mm.
Sasa hii ya 2024 pia nayo ina mengine mengi ambayo yanaongezwa pale na ambayo tumekuwa tukiyazungumzia hapa, na pia hapo kesho kutakuwa na the big conversation pia hapa Radio Citizen, Royal Media Service ikiwa na kikao kile na wataalam na Wakenya watapata kuelezea hisia zao tu kuhusiana na mapendekezo ya serikali katika mwaka ujao wa kifedha wa 2024 2025.
Yes. Mm.
Vikao vya umma vimekuwa vikiandaliwa hapa Nairobi. Ile kamati ambayo inashughulikia masuala ya fedha na mipango chini yake mbunge wa Molo Kimani Kuria imekuwa na vile vikao vya umma ambavyo wapata mashirika tofauti tofauti yanajitokeza pale na kuweza kuelezea hisia zao tu kuhusiana na hii Finance Bill 2024. Na ukisikiliza mengi, malalamishi ni kama yale yale ya mwaka jana.
Mhm. Naam.
Mapungufu yanayoonekana mle ndani katika haya mapendekezo ni mengi kuliko sifa ambazo labda ungetarajia serikali kisifa kwamba hapa mmefikiria vizuri, wizara ya fedha hapa mmefikiria vizuri na Kenya itazidi kutawala.
Mm. Mm.
Nitataja tu machache tu ambayo yamejitokeza hapo jana.
Yes.
Ilikuwa ni zamu ya walio na kampuni za bima, Association of Kenya Insurance, walikuwa na kikao chao pale, na ukiwasikiliza walikuwa wanazungumzia kuhusiana na hatari iliyo pale mbele katika kampuni za bima hapa nchini, wakisema kwamba hizi kampuni katika siku za hivi karibuni, ikiwa mapendekezo ya sasa hivi yatasalia yalivyo katika huu mswada, basi itamaanisha kwamba kampuni nyingi zitapunguza wafanyakazi wake. Masharti ya kikazi yatakuwa magumu zaidi kwa hizi kampuni.
Mhm. Mm.
Ushuru ambao serikali inautaka kutoka kwa kila gari hapa nchini, isipokuwa magari ya polisi, magari ya ambulensi na magari ya kiserikali, magari mengine yote hapa nchini yatatakiwa kutoa asilimia 2.5 ya value ya ama thamani ya ile gari kila mwaka.
Mm. Mm.
Itamaanisha kwamba wale ambao hutafuta insurance, kuna aina mbili, kuna comprehensive na kuna ile third
Naam.
Third party.
party. Wengi watakimbilia sasa third party kupunguza gharama ya gari lako wewe mwenyewe.
Mm.
Unajua gari ambalo umelitumia kuja hapa nalo kazini, Melody, umekuja hapa kutafuta hela, sio?
Mm. Ndiyo.
Utapata mshahara mwisho wa mwezi, ule mshahara wako utakatwa asilimia 30 pay as you earn, sio?
Naam. Ndiyo.
Hiyo ndo tax policy ya kisa. Yaani maana ya tax ni kwamba mapato unayoyapata serikali inapata kilicho chake, waelewa?
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini sasa gari ambalo umesafiria nalo hapa kazini limekuzalia lina mapato gani?
Mm.
Limekupatia mapato gani?
Hamna.
Umetumia kama tool of trade, umetumia kama kifaa cha kuja kazini, ni chombo cha kukuleta kazini.
Cha usafirishaji.
Sasa kama kile chombo pia serikali inakikimbilia sasa kuitafuta asilimia 2.5 ya value yake kwa kila mwaka, sasa pale ni double taxation. Lile gari ambalo umeingia nalo hapa Royal Media, umetumia mafuta
Mhm. Kweli?
Tumelipa taxes kwa mafuta.
hizo lipa mbili mbili tatu hivi ambazo umezitumia mle ndani ushalipia tax tayari, unaelewa?
Mhm. Kweli. Naam.
Sasa Association of Kenya Insurers walikuwa wanasema kwamba itakuwa ni vigumu sana wengi wa Kenya kupendelea, yani kubaki na kitu mfukoni, na wengine hasa watakimbilia hizi third parties. Lakini pia walikuwa wanasema pia kwa manufacturers, watengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti, magari yake ya usafirishaji wa mizigo pia nayo yatakuwa yanatozwa huu ushuru.
Naam.
Itamaanisha nini? Itamaanisha kwamba wale manufacturers, cost of doing business itapanda juu, gharama ya kufanya ya kuendeleza operesheni za hizi kampuni itapanda. Mwananchi moja kwa moja hata kama hana gari atafikiwa na madhara ya hii 2.5% ambayo inapendekezwa sasa.
Manake wale gharama ikipanda wataongeza bei ya bidhaa.
Bei ya bidhaa ndio hivyo,
Naam.
Kwa hiyo Mkenya hana gari,
Naam.
ndio.
lakini atakapokwenda kununua bidhaa ile bei iko juu, amelipia hiyo tax ya gari.
That's the thing.
Naam. Na kwa sababu Melody, ni muhimu kwa Wakenya kuelewa hilo kwamba sio wale tu wenye magari wataathirika, wao pia wataathirika, kila Mkenya, kwa sababu hiyo gharama itapanda kwa yule manufacturer, yule anasafirisha mizigo, yeye anakubeba wewe kwenye matatu yako, kwenye matatu yake itapanda.
Naam. Naam. Kila Mkenya ataathirika. Naam. Naam. Kweli? Naam.
Na alipoulizwa swala hilo, mwenyekiti wa hiyo kamati ya bunge, mbunge wa Molo Kimani Kuria alisema kwamba hii tax kama itaondolewa itamaanisha kutakuwa na pengo la zaidi ya bilioni 50 kwenye mipango ya serikali ya kukusanya mapato.
Mhm.
Sasa either budget ipunguzwe ama sasa ili pengo la 50 something billion litajazwa na nini? Na kwa sababu hizi hela zinapaswa kukusanywa kujaza pengo hilo. Pia kuna levy zingine ambazo zimeongezwa katika Finance Act bill hii ya sasa, Eco Levy. Hii kinaitwa Eco Levy ni a new environment tax, ni ushuru mpya ambao una target wale manufacturers and importers wa products 18.
Mm. Mhm.
Hizo products 18 serikali inapanga kukusanya 50 billion kuanza kushughulikia masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuset up vituo vya waste management, kuweka maeneo ya kucollect kama electronic waste katika kaunti zote, which is anyway. Sasa acha nikueleze nani ataathirika hapo pakubwa. Kuna ushuru umekuwa proposed wa shilingi 150 on plastic packaging.
Mm.
Plastic packaging, packaging yote ya diaper, ya bread, ya cooking oil, ya simiti, packaging bags ya simiti. Kuna batteries 750 shillings per kilogram ya battery pia kuna proposal iongezwe hapo. Hii itaathiri sekta ya usafiri, itaathiri wale wanatengeneza batteries unatumia kwenye saa, unatumia kwa remote, unatumia kwenye nini. Kuna shilingi 150 kwa diaper, wale ambao wanatengeneza diaper hapa nyumbani, wale ambao hapa Kenya, wale ambao wananunua diaper kutumia kwa watoto wao, bei itapanda. Kuna proposal ya shilingi kuongezwa kwa 1000 shillings per tire, proposed levy shilingi 1000 kwa tire moja. Hii itaathiri wale ambao wanatengeneza rubber tires, wale wanatengeneza tires za trolleys, wale wanatengeneza wheelchair tires, wale wanatengeneza hizo zote zitawaathiri. Itamaanisha nini ukisema hivyo?
Mm.
Inamaanisha kwamba huenda bei ya bread ikapanda kutoka shilingi 65 ndio wanapata average hadi 74. Cooking oil lita moja huenda ikapanda kuanzia shilingi 300 hadi shilingi 316. Bread 500 ml ya bread huenda ikapanda kutoka shilingi 55 hadi shilingi 55.8 to maybe 56 shillings.
Mm.
Kilo moja ya sabuni ile detergent itapanda pia kwa shilingi 30.
Naam.
50 kilogram cement bag pia itapanda. Haya, batteries hizi za motorcycle, battery ile ya solar ile iko kwa basi inaitwa lithium ion, hiyo itapanda. Diapers bei itapanda, kama ulikuwa unanunua kiasi fulani itapanda by about 30%. Haya makadirio ni yale ambayo yalitolewa na Kenya Association of Manufacturers. Anasema wheelbarrow tires, tires za yale wheelbarrow zile zitapanda, trolleys zitapanda, magurudumu yake, wheelchair rubber wheels zitapanda.
Naam.
So ukiona kwamba
Melody, tuwe na mabadiliko ya sheria ambayo inaongoza swala zima la utoaji wa maoni.
Yes. Naam.
Manake mara nyingi utapata kwamba Wakenya wengi wamelalamika, lakini ni kana kwamba yale maoni hayatiliwi maanani. Inawezekana kwamba serikali inaweza chukua watu waende mahali fulani na hao ndio wanapewa vipaza sauti kwamba sisi tunasema hivi, tunasema hivi, tunasema hivi. Ni kama shule inapotaka kuongeza karo, mnapelekwa katika chumba fulani, kila mtu
Naam.
mnaambiwa
anabeba mkono, lakini yule mtu amebeba mkono ni mtu ambaye amechaguliwa na mwalimu mkuu.
Mhm.
Sasa wewe kama una pingamizi kwa kuhusiana na zile shilingi 5,000 zimeongezwa na wewe ni mzazi, ai, kila mtu ameunga mkono.
Mhm.
Sasa utakaa kama Visiting Jerusalem, hauruhusiwi pale.
Mhm.
Kuna wakati nilikuwa namtizama marehemu rais wa Tanzania Pombe Magufuli akishauri Wizara ya Fedha nchini Tanzania na ile TRA, ile kama KRA yetu hapa, kawaambia jamani, mje na sera za utozaji ushuru ambao hautamwathiri mwananchi sana na ufanye nyingi ya biashara humu nchini zipelekwe katika mataifa mengine jirani.
Naam. Mhm. Mhm. Yes.
Manake tunahitaji hii ajira, tunahitaji uwekezaji, lakini uwekezaji unastahili kusimamiwa na kuwa na nguzo ya mazingira bora ya kufanya biashara.
Mm. Kweli?
Manake ukija na sera ambazo zinamtoza sana ushuru, raia anaona kana kwamba ametozwa sana pesa, hana chochote, watatafuta njia za kujaribu kukwepa ule ushuru na hautatimiza vile viwango ambavyo ulivihitaji. Ndizo sera asilimia kubwa sasa ya kampuni humu nchini. Wale wawekezaji wanasema heri waelekee Tanzania ama Uganda.
Naam.
Tunapofanya vile, sisi tunasema kwamba sisi ndio uchumi bora zaidi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa mwendo wa aste aste, moja baada ya hatua moja baada ya nyingine, huenda tukajipata kwamba tuko nyuma ya mataifa haya katika kipindi cha miaka michache ijayo, ikiwa sera za aina hii za kuwatoza ushuru wa Kenya zitaendelea, manake hakutakuwa na wawekezaji wengi wanaotaka kuja humu nchini.
Mm. Naam.